Hawa ni waasisi wa klabu hii na wote walikuwa vijana, hakuna mzee hata mmoja.
Mwaka gani hii?
Hii picha imepigwa 1948. Humu ukimwona Karume kijana, ukimwona Kondo Kikwata kijana. Kondo mnamfahamu nyinyi, mtoto wake babake yuko humu. Mwinyi Mangala mnamfahamu babake, Mtaruke Mangala yuko humu. Na nitamuinua Mwinyi aje kuwataja kwa majina mmoja hadi mmoja ili nyi waandishi muende na kumbukumbu. Kwa hiyo basi wepo nyinyi vijana ni mafanikio makubwa ya klabu yetu hii. Ogopeni huyu kaleta hili kaleta hili. Nyinyi kama viongozi muwe kama bahari. Bahari inapokea mikondo mingi ya maji, lakini bahari haikai na uchafu. Na ndio maana hata siku utakuta bahari haichafuki. Sasa mtaletewa vingi, lakini mkae na msimamo wenu, muwe na ubunifu wenu. Na ndio maana sisi wazee hatuhitaji mnachojadili nyinyi. Sisi tunataka mtuletee utekelezaji na mtuambie wazee wetu fanye hivi. Ndio maana tunaomba mechi tunawapa wazee, kulikuwa hakuna hoja. Kazi ya wazee ilikuwa kuisimamia, kazi ya wazee ilikuwa kupata furaha yetu. Tunapopata furaha, wale wenye maradhi ya kisukari haipandi, wenye pressure haipandi, chuki nyumbani zinapungua, hata mpira akienda Mbumbuluni huko anapokelewa kwa furaha. Yanga wewe. Mimi niseme sana, nakuomba Mwinyi nikunywe dakika 2 uje uwatajie jina moja hadi moja ili kiwe kielelezo. Tunaposema vijana ndio tegemeo la mafanikio ya klabu yetu, tegemeo la mafanikio ya nchi. Lakini lingine, Mheshimiwa Rais, nilisema hili sio kwamba kwa kuwa naishi naye, hapana. Katika sehemu mmelenga, katika idara hii mmepata kijana sahihi. Idara ya habari imekuja na ubunifu. Unajua huu ni ubunifu. Walifikiri baada ya kumfungia Haji Sande kwamba Yanga watakosa mtu, kumbe walijidanganya bwana. Kimeibuka chuma sijui, kwa sababu huyu kati anakuja hapa mdogo mdogo kwa Dismas Ten, nesi kutegemea kwamba huyu atakuwa na madini kama haya. Kumbe alikuwa anachota akayaboresha. Leo hii unapoita maafisa habari, huna shaka afisa habari wa Yanga kwamba atasema maneno ya kipuzi, atatukana watu, ataita kejeli, halipo. Kama unajua tafasiri ya Kiswahili utaondoka na jibu sahihi nini anaongelea. Kwa hiyo nasema hili jembe, kama atakosea huyu, naomba msimhukumu nyinyi, tuleteni sisi. Narudia tena Mheshimiwa Rais, huyu kama atakosea nyinyi msimhukumu, tuleteni sisi, kwa sababu huyu tumeanza kukaa naye kabla mimi sikutegemea kwamba huyu atakuja kuwa mwandishi wa habari na atafanya vitu vizuri. Kwa hiyo umuhimu wa vijana unaonekana. Bwana Mwinyi, tafadhali njoo uoneshe moja hadi moja, maana hapa mtu anapata jumla tu. Sogea pale kwa rais, mtajie mmoja hadi mmoja wapate faida Tanzania. Yanga we. Jembe lingine hili hapa.
Kwa jina mimi naitwa Mwinyi Mangara, ni mtoto wa pili wa mzee Mtaruke Mangara ambaye ni muasisi wa klabu hii ya Yanga Club. Mimi kwa kweli sikuruhusiwa kusema sana, lakini nilikuwa na langu moja kwa ruksa yako mwenyekiti na makamu mwenyekiti na uongozi. Nilipoona jopo la viongozi limekaa huko, kakangu, ndugu yangu, rafiki yangu Muniri hapa pamoja na
Shika hiyo mic.
wengine, nikaona hapa kuna upungufu. Upungufu hapa, mbona simuoni Arafat? Na ilipoanzishwa klabu hii ilikuwa na mchanganyiko wa bara na visiwani. Kwa hiyo hii picha ukamilifu wake imekuja kuwa kamilika baada ya kufika makamu wa rais Arafat. Kwa sababu hapa kwenye hii picha, ndugu waandishi, mnaomuona hapa katikati kuna mzee marehemu Sheikh Abeid Aman Karume. Hii picha imepigwa mwaka 1948.
Samahani kidogo. Hebu rudi hapo. Hizo mic pia wanahitaji waandishi kupata sauti yako.
Asante, asante. Hii picha imepigwa mwaka 1948.
Zanzibar kulikuwa na timu inaitwa African Sports. Mimi sijazaliwa. Mimi nimezaliwa 59. You can see kama alivyosema, lakini ukiangalia hapa Mzee Karume huyu hapa. Anaofuatia hapa kushoto kwake huyu ni Mzee Kondo Kipwata. Kipwata yule mnaomuona machachari. By the way, incidentally Kipwata ni mjomba wangu vile vile. Kwa hiyo utaona hapa anaofuatia hapa ni mzee marehemu Kondo Kipwata. Anaofuatia hapa ni mzee Mtaruke Mangara ambaye ndio babangu mimi mzazi. Hapa jina limenitoka, lakini nyuma ya mzee Mtaruke hapa kuna mzee Tabu Mangara Tabu ambaye kwenye miaka baada, maanake mzee Kondo Kipwata ndo alianza kuwa mwenyekiti wa klabu hii, akafuatia uongozi ukaja kwa mzee Kondo Kipwata ambaye kwa historia niliyoipata aliteuliwa na mzee Karume baada ya kufa mzee Kondo. Kama hapa hamna uchaguzi. Nani wewe hizi hela alikaa nalo hela za klabu hii. Baba wewe uchaguzi hakuna. Wewe fanya tu hapo mzee Kondo. Kama mzee Karume katoka wapi? Visiwani. Wao ndio ni nini? Waanzilishi wa Yanga. Lakini hapa kuna mzee Mjinga. Kesi Mjinga mnamfahamu. Baba yake huyu mzee Mjinga. Huyu hapa kuna wazee wa Zanzibari hapa. Wengi wao kwa kweli majina ninayo list ya majina wote, mtanisamee nitataja baadhi yao na mengine mtayapata mkiyataka. Mwenyekiti nadhani rais anayo vile vile. Nitampa. Hapa kuna mzee Bajuni. Hao wazee hawa nimewashuhudia. Huyu mzee Bajuni akikaa nyuma ya nyumba yetu ya Ilala hapa mtaa Mwanza. Mzee alikuwa mkali huyu, Yanga matata sana kushinda Ally Kamwe huyu. Huyu mzee Bajuni alikuwa mkali. Lakini hapa vile vile wazee wa Tandika mnamkumbuka mzee Chonjo Mwinchande Digendo. Mzee Chonjo Mwinchande Digendo huyu hapa alikuwa katibu. Hapa kuna mzee Zanga. Kwa hiyo muda ni mfupi. Hapa kuna mzee Chambuso. Nadhani namkumbuka mzee Chambuso, nyinyi wazee hapa wengi nyinyi ni wakubwa kuliko mimi, lakini namjua mzee Chambuso alivyokuwa matata Yanga kushinda mzee Munelo hapa. Mwenyekiti wangu wa baraza wazee. Hawa kwa kifupi na wengine wote kama mnavyoona, kama alivyosema kakangu hapa Msumi, walikuwa vijana. Hawa walikuwa vijana, wengine kwenye early za 40s au 30s. Kwa sababu Yanga imeanzishwa 1935, 1935 walianzisha hawa na wengine ambao hawapo kwenye picha hii. Kwa hiyo mimi nashukuru leo kupata nafasi kuwaelezea na watu kujua kwamba kumbukumbu ya Yanga haikuanza hivi hivi, kumbe ilianza na kukaa pale madarakani Arafat, sio kwamba wanafuata ule ule uanzilishi. Alex Zai, naona unatikisa kichwa hapo, mtendaji wangu. Naona unasema haya ndio barabara. Na ndio ukweli. Na ndio ukweli, na sisi tunaomba mdumu hivyo, watu wa bara na visiwani tushirikiane. Bahati nzuri na mimi nimepata nafasi, Rais, na mimi nimeteuliwa kwenye baraza wazee kwa sababu nimequalify na zaidi ya umri wa miaka 60. Kwa hiyo unajua 60 ukianza kufika, mimi ni mzee kijana kama mtendaji wetu hapa. Najua mtendaji kanizidi umri. Mtendaji CEO umenizidi umri. Mimi I'm 64. Mimi nina 64, sishindwi kutoa umri wangu kueleza. Mimi na miaka 64 na kama mnavyoona nashukuru sana kupata nafasi ile kuwajulisha wawakilishi, baadhi ya wawakilishi na wengine haya majina yote mkitaka historia hii tunaipata na nadhani tunayo majina yote mnayopata. Kwa hiyo hayo machache, nashukuru sana kupata nafasi, lakini ningewaomba wazee wangu tena tu, kama alivyosema Ally Kamwe hapa, tumpe maua yake kijana wetu kwa kazi nzuri anayofanya, na kwa kweli tunalala burudani jamani. Nachomekea tu kama ulivyochomekea wewe jana. Nimeona clip yako moja. Tunaomba wazee season 2. Asanteni.
Asante sana.
Chame, nimesahau kupa mkono bana. Wazee season 2 jamani, tunaingoja kwa hamu.
Asante sana bwana. Asante sana. Hotuba nzuri.
Sio.